Karibu Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
Walimu saba wanaofundisha shule ya msingi Soswa wilayani Sengerema wamejikuta wamelala nje pamoja na familia zao, huku wawili kati yao wakiwa wamenyolewa nywele kichwani na sehemu za siri. Walimu wa shule ya msingi Soswa, Petro Lucas, amesema tukio hilo limetokea usiku wa kuamkia Jumatatu, ambapo wawili hao walipokuwa wamelala ndani ya nyumba zao na walipotamaki usiku walijikuta wamelala nje. Amesema palipokucha walimu hao walizinduka na kutoamini kilichotokea, na walipoingia ndani ya nyumba zao walikuta damu zimetapakaa vyumbani na sebuleni, pia vibuyu vikiwa vimevalishwa shanga nyeupe vikiwa kitandani na chini, kitendo kilichowafanya kuhaha kuomba msaada kwa jamii inayowazunguka. Mwalimu Lucas amesema kati ya walimu hao wawili wameathirika zaidi na tukio hilo na kwa kupata mshtuko ambao ni Wape Kisomo aliyeondolewa nywele kichwani pamoja na Daudi Shule ambaye alinyolewa kwenye sehemu za siri. Kutokana na mshtuko huo, Kisumo alipelekwa kituo cha afya cha Mwangika kwa matibabu na mwalimu wa shule yeye anaendelea na matibabu ya tiba na hali zao zinaendelea vizuri. Mganga mkuu wa halmashauri ya Buchosa Dr. Ernest Chacha amekiri kumpokea mwalimu Kisumo katika kituo cha afya Mwangika na kwa sasa anaendelea kupatiwa matibabu, na baada ya uchunguzi wa kitaalamu kukamilika watatoa taarifa. Lakini alipofika kituoni alikuwa haongei, ila baada ya kupatiwa huduma ya kwanza ameanza kuongea kidogo. Akizungumzia mkasa huo, mwalimu amesema kuwa wao baada ya kupata chakula cha usiku walilala ndani ya nyumba zao, na ilipofika usiku wa manane wakasikia mwalimu wenzao Wape Kisumo akilia na kulalamika kichwa kinamuuma. Amesema walipotahamaki walijikuta wakiwa nje watupu na kuona kuwa wamedhalilishwa na kitendo hicho, hivyo wanaiomba serikali wasaidie kumaliza tatizo hilo. Mmoja wa wananchi wa kisiwa cha Soswa, Sumari Diplospa, amesema kitendo hicho kinapaswa kukemewa kwa kuwa walimu wanasaidia kufundisha watoto. Afisa mtendaji wa kata ya Buliheke, Musa Mwilokmba, amesema kuwa tukio hilo ni la tatu kutokea katika shule hiyo, ambapo mwaka jana mwezi wa 4 walimu walipondwa mawe nyumba zao wakiwa wamelala. Pia Mei 5 mwaka huu nyumba za walimu zilipondwa tena mawe, na usiku wa kuamkia leo wamejikuta wamelala nje na baadhi yao kunyolewa nywele sehemu za siri, kitendo ambacho kinapaswa kukemewa. Kwa upande wake, afisa elimu ya msingi halmashauri ya Buchosa Margaret Kapolesia amesema amepata taarifa za tukio hilo na kusikitishwa na kitendo hicho, na wao kama wasimamizi wa elimu watalishughulikia na kupata ufumbuzi juu ya swala hilo, kwa kuwa waliwanyima raha walimu na kukosa morali ya kufundisha. Kwa habari nyingine kama hizi, tafadhali hakikisha unabofya kitufe cha subscribe, una like na kucomment kuhusiana na habari hii.